Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hizi ni screenshot za chats ambazo waga na chati na Kenzo. Kenzo muda wote anaomba pesa tu. Kenzo huyu ni mtoto wa Mange Kimambi yule wa kiume. Kwa hivyo Kenzo muda wote anataka hela, pesa. Unaona bwana. Kwa hivyo hapa ame screenshot na kuziposti, alafu nakuja na kuomba ushauri kwa wananchi, kwa Watanzania, mashabiki zake kwamba je, jamani hii imekaa sawa kweli? Ambako kuna chats za kwanza hapa, kama kuna hii ambayo anasema thank you, I miss you. Akaomba dola 10 ambayo ni sawasawa na 20,000 kama na tano ya, Mange Kimambi akampatia. Lakini pia hapa Kenzo tena kuna siku tena hii nyingine akaja tena akaomba dola 10 ambako Mange Kimambi akampatia. Lakini pia kuna hii siku akaomba dola 6, Mange Kimambi akampatia. Lakini pia akaja hapa akaomba tena, anasema kwamba amependa vitu kutoka kwenye store ya Nike. So Mange Kimambi akawa amempatia tena dola 10 ambako kuna hii tena ambao anasema "Hey mom, can you pick me up please?" Naona hapa hajaomba, lakini pia kuna hii ambayo ameomba dola 5 Mange Kimambi akampatia, ambapo Kenzo anasema kwamba "Mom, can I get some money so I can get something?" Na Mange Kimambi akaja akampatia dola 7. So lakini pia hapa baada ya kupatia dola 7 akasema thanks. Lakini pia kuna hii tena tarehe 27 hii akampatia dola 20. Lakini pia hapa kuna siku hii tena nyingine akaja akasema "Mom, can I get this four I can the something." Hapa amekosea nadhani. Akampatia dola 15. Lakini pia hapa Mange Kimambi amempatia dola 30, sijui aliomba nini. Unaona bwana, akampatia dola 30. Kuna hii siku amempatia dola 25, nyingine tena siku amempatia dola 25, dola 20 tena. Kwa hivyo Mange Kimambi mara nyingi sana yeye akichati tu na mtoto wake basi ni pesa inatembea, ni pesa inatembea, pesa inatembea, pesa inatembea. Sasa Mange Kimambi kaja akaandika kwamba naomba na wazazi wengine wenye teenagers mniambie, hivi na nyie mnaombwa hela hivi na watoto wenu? Jamani, nimechoka, naombwa hela. Akaweka emoji za kulia. Anasema hapo ni kwamba Instagram inaruhusu screenshot 10 tu, ila ni kwamba ningeweza kujaza hata screenshot 500 humo, alafu eti baadaye aje kuwa mkubwa awe anahonga wanawake. Mimi hanipi pesa aisee. Anasema kwamba nitakuwa zaidi ya mama Dangote haki, eti baadaye mimi aninunulia IST then mke wake Benzi, haki, natoa laana kama zote. So maana yake huyu hapa anasema Mange Kimambi kwamba endapo Kenzo ukubwani atabadilika, aje kuwa na tabia ya kumbania mama, eti mama ananunuliwa IST alafu mke ananunuliwa Benzi. Anasema mara mama hapewi pesa alafu mademu huku nje wanahongwa balaa. Anasema kwamba atakuwa zaidi ya mama Dangote, maanake atakavyombana na hawa wanawake zake kama ambavyo Diamond Platnumz anambana, kama ambavyo mama Diamond anambana Diamond. Anasema kwamba hizo mnazoziona hapo hazina maelezo, ni kwamba alikuwa kapiga simu kunielewesha kwanza ndio anatuma request. Naona bwana. Kwa hivyo huyu akaja akasema harafu anaomba vizuri innocently mpaka raha. Huyu akaja akasema wewe mbwa kaa kimya, ndo watoto utawasikia kwenye bomba.
Si umechagua mwenyewe kuleave group la wanaume. By the way, huyu ni Dion, watu wanamchamba kweli kweli. Yakaja akasema makasiriko ya nini? Kwa sababu kwamba nimeweka mtego, nimejua makenge yatakamatwa tu. Anasema kwamba sasa nani kakutuma uguse komenti yangu mbo yoke. Kwa sababu kwamba better focus on your life brother, kuliko kufuatilia mambo ambayo hayawahusu. Anasema kwamba unamsema mtu kwa kufanya kitu anachokipenda, huna haki ya kumhukumu mbwa mweusi wewe. Yakaja akasema na wewe mention dhambi zako hapa tuzijadili. Sote tuna mapungufu na hatufai machoni pa Bwana. Anasema kwamba hebu mwachie Mungu mwenyewe, ndo kazi yake atahukumu. Yakaja akasema wewe mjinga nini? Sasa nafuatilia mambo ya watu, kati ya mimi na wewe nani nafuatilia mambo ya watu? Kama wewe hufuatilii mambo ya watu, mbona umekuja kureply kwenye comment yangu? Okay, sawa, hapo ameanza kubishana. Yakaja akasema shukuru huyo ni wa kiume, wa kike unaombwa hela ya nguo na anaacha kuvaa nguo zake, anavaa nguo zako. Huyo akaja akasema pia kwamba hii imeenda, kwa sababu kwamba kabisa huyo ndo mimi kabisa, kwa sababu kwamba my current situation, kwa sababu kwamba mimi kabisa huyu unayemzungumzia, kwa sababu kwamba mbona kama unanisema mimi, kwa sababu kwamba mbona umeniongelea mimi, kwa sababu kwamba huyu ni mimi, yani mpaka leo jamani, nguo za mama naona nzuri kuliko zangu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Kenzo ako na girlfriend, hizi mizinga sio za single boy. Huyu akaja akasema akili za dada yangu sasa, kwa sababu kwamba kabisa jamani, anasema kwamba Mange Kimambi ushapata mwali huko, Kenzo kapata jiko. Huyu akaja akasema kwamba milionea una complain hadi kwa mwanao jamani, dola 5 7. Huyu akaja akasema kwamba try to be positive, it will help you to be elevated in life. So you didn't even see dola 150.
Begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.